Unastahili mwana kondoo, kwa maana ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, kila lugha, kila jamaa na kila taifa. Nasi Baba tuko kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo ili useme nasi, ili Mungu kakutane na mikono yetu, mikono iliyofungwa na nguvu za giza na roho za umaskini na laana na mikosi na balaa. Mungu, mikono hiyo ukaende kuigusa wewe mwenyewe kwa nguvu zako, kwa uweza wako. Baba, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima na adhama zina wewe katika kiti chako cha enzi. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Utukufu na heshima vyote ni vyako, vyote ni vyako wewe Jesus. Ndio, mwambie wastahili. Nyosha tu mikono yako juu, anastahili. Wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili, wastahili. Mwambie anastahili. Wastahili. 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 Wastahili.
Wewe Yesu wastahili. Wastahili. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu.
Funika tu macho. Ndio. Stahili.
Wastahili.
Wastahili. Wastahili. Pigie tena Yesu makofi mengi mengi, alafu kaa katika utukufu wa Bwana. Kama umeketi kwenye jua kali, usione shida kuhama. Kuna nafasi chache ziko upande wa hapa, unaweza ukasogea kwenye kivuli ili upate nafasi ya kusikiliza neno kwa utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kwa habari ya nguvu iliyoko katika mikono yako. Nguvu iliyoko katika mikono yako. Lengo la somo hili ni kukusaidia ili kila utakachofanya kwa mikono yako kikawe baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sio somo hilo, najaribu kukupa huo mstari kwanza.
mlango wa 16 ule mstari wa 15, utaona Mungu akiahidi maongezeko na akiahidi kubariki kazi za mikono yako. Adui wa msalaba anafunga watu kwa mbinu mbalimbali, na yako maeneo ambayo tunajua shetani huwa anadili nayo kwa ajili ya kukusababishia mateso, na moja kati ya eneo hilo ni mikono yako. Watu wengi hamjui, kuna kitu, kuna nguvu ya ajabu iliyoko katika mikono yako ambayo Mungu alikuwekea ili ikusaidie kuvuka, ikusaidie kuyaishi maisha ya baraka hapa duniani. Mikono ya mwanadamu imebeba neema ya Mungu ya kumsaidia huyo mwanadamu aweze kuvuka kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kuna kitu Mungu amekiweka kwenye mikono yako ili kikusaidie kuishi maisha ya baraka, kuishi maisha ya ushindi katika dunia tunayoishi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo maana mikono yako ni tofauti na mikono ya mtu mwingine awaye yoyote hapa duniani. Mikono yako, alama zilizoko kwenye mikono yako hazifanani na mtu yoyote duniani, ni za kwako peke yako. Katikati ya mamilioni ya mamilioni ya watu dunia nzima, hakuna ambaye alama zilizoko kwenye mikono yake zinafanana na za kwako. Kwa sababu gani? Kila mtu kwenye mikono yake kuna kitu Mungu ambacho amekiweka cha tofauti kabisa na mwingine ili kimsaidie katika maisha haya. Na ndio maana kwenye ile mikataba migumu, hata kama una saini kawaida, moja kati ya kitu anachokuhitaji utasaini pia na alama za mikono yako, alama zilizoko kwenye vidole vyako. Sahihi ya kawaida unaweza ukaikana, lakini alama iliyoko kwenye vidole vyako huwezi kukana. Katibu anajua hapa, huyu jamaa aliyekuwa anatusumbua kwenye paa hapa, kabla hatujaamua kuvunja naye mkataba, wakati namlipa malipo ya mwisho nilimwambia njoo usaini. Katibu anakumbuka, nilimsainisha, tukaandikiana maelezo ya malipo hayo. Akasaini kawaida, akijua ni kawaida. Nikainama kwenye draw nikatoa wino, nikamwambia weka na alama ya kidole, ili tukishindwana kokote utakakoenda nitaenda na hii waraka ya kwamba ni wa kwako. Kikataa hii sahihi, vidole vitasema ni vya nani ambaye alisaini hapa, sababu hakuna mtu anaweza kusaini kwa vidole akafanana na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani anafungaga mikono ya mtu. Kama Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako, alafu ukute mikono yako imeshikwa sasa na nguvu za giza, imeshikwa na ibilisi, utaishi maisha ya mateso. Ngoja nikuonyeshe kitu kwenye Biblia. Ngoja tusome ili andiko ambalo ndilabeba somo letu. Kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa 17 kuanzia mstari ule wa 8 hadi ule mstari wa 13. Mstari wangu wa msingi ni mstari wa 11. Kutoka mlango wa 17 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 13, lakini mstari wa somo ni mstari wa 11. Bwana Yesu apewe sifa. Umefika kwenye Biblia yako eh? Kutoka 17 kuanzia mstari wa 8 anasema, wakati huo wa Amaleki wakatoka kupigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Soma mstari wa 11.
Unaona huo mstari? Ikawa Musa alipoinua mikono yake, Israeli alishinda. Hawa Amaleki wametoka kwenda kupigana na wana wa Israeli. Musa anamwambia Yoshua, chagua watu wachache. Hii vita ni vita ya mikono, chagua watu wachache waende wakapigane hii vita. Mimi na Harun na Nur tutakwenda mlimani kwenda kuomba. Na Biblia inatuonyesha kitu cha ajabu kabisa. Walipofika pale mlimani, haituonyeshi wakiomba. Maandiko yanasema Musa aliponyanyua mikono yake, kwa sababu kuna kitu kilikuwepo kimewekwa kwenye mikono yake. Huku chini Israeli alikuwa anampiga Amaleki kama mtoto mdogo. Musa alipochoka, mikono yake ilipochoka, alipokuwa anashusha mikono, Amaleki alikuwa anampiga Israeli. Kwa hiyo kushinda kwa taifa la Israeli kulitegemea mikono ya Musa. Anga, twende mstari wa 12. Lakini mkono wa Musa ulikuwa mzito, basi wakatoa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Ashukuriwe Haruni na Nur ambao walikwenda na Musa. Biblia inasema Musa alipokuwa ananyanyua ile mikono, alifika mahali akachoka. Haikuhitaji maombi, ilihitaji Mungu aone kilichopo kwenye mikono ya Musa. Aone kwenye mikono ya Musa kuna nini. Biblia inasema Musa alipoanza kuchoka akashusha mikono. Amaleki akaanza kumpiga Israeli. Wale jamaa waliokuwa na Musa wakamwambia Musa, usitutanie hapa. Wakachukua jiwe wakamwambia, kama umechoka tunakuwekea jiwe. Wakamwekea jiwe nyuma, kaa egemea hili jiwe. Wakamwambia, hapa mikono yako haitashushwa, tunajua kilichopo kwenye mikono yako. Biblia inasema mmoja akakaa kulia, mmoja akakaa kushoto, utake usitake mikono itakuwa juu mpaka jua lizame, mpaka vita ishe. Wakamshikilia Musa, wakainyanyua mikono yake juu mpaka jua lilipozama. Yoshua huku chini kawaangamiza wa Amaleki wote na watu wake. Unafikiri ni nini kilikuwepo kwenye mikono ya Musa ambacho huyu Haruni alikuwa hana? Wangeweza akamwambia basi Musa, twende kwa zamu. Kama wewe umechoka sasa na wewe unipishe zamu yangu na mimi ninyanyue. Mungu ambacho angekiona kwenye mikono ya Haruni hakipo kwenye mikono ya Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu anabariki kazi ya mikono yako, kwa hiyo mikono yako ni kiti cha uchumi wako. Mikono yako imebeba uchumi wako. Mikono yako imebeba baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Na ndio maana siku hizi waliokutengenezea hizi simu wameona ulipokuwa unaweka password, mke wako alikuwa anakuvizia anasoma, mume wako anakuvizia anasoma, wakakuwekea sasa na alama za vidole. Wewe ukiacha hapo, yoyote atakayekuja inamwambia weka fingerprint. Akiweka inamwambia sio. Akimleta mtoto wako akiweka inamwambia sio. Wewe unafikiri kwa nini wameweka hivyo? Kwa sababu hakuna wa kufanana na wewe. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kabisa, ujue na shetani ni hivyo hivyo. Huwa anawafunga watu mikono. Aya, ngoja nikueleze. Unaweza ukaleta msichana wa kazi nyumbani. Mama yangu, yani ndani ya mwezi mmoja anavunja glasi zote zilizoko kabatini. Wangapi mlishakutana na hiyo? Yani vyombo vitavunjika, yani wewe huo mwaka ujipange, yani na bajeti ya vyombo utaweka. Wangapi mlishakutana na hali ya staili hiyo? Na unaweza ukaleta mwingine, mwaka ukaisha hata glasi moja isivunjike ndani ya nyumba yako. Kilichopo kwenye hii ya huyo anayevunja ni kwamba ndani ya mikono yake kuna roho ya uharibifu.
Ndani ya mikono yake hakufai. Mungu anamwambia Daudi, wewe huwezi kunijengea hekalu kwa sababu ndani ya mikono yako kuna damu. Daudi angeweza akamwambia damu iko wapi? Angeweza akaenda bafuni kunawa, angeweza akairoweka mikono kwenye jiki, lakini angerudi kwa Mungu akamwambia, ndani ya mikono yako kuna damu. Hivi unajua Daudi ndo alikusanya sadaka yote ya ujenzi. Alitafuta na miti na kila kitu, akaweka na hazina. Wakati anataka kujenga, Mungu akamwambia haijalishi umekusanya, hutajenga kwa sababu mikononi mwako naiona damu. Umekuwa ni mtu wa vita, umekuwa ni mtu wa kupigana, umemwaga damu kwa mikono yako, umeua watu wengi. Nikiangalia kwenye mikono yako naiona damu. Huwezi kunijengea. Kwa hiyo mikono yako ikichafuliwa, uchumi wako umechafuliwa. Tutaomba hapa, kuna watu hapa mikono yenu leo itaogeshwa kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kuna watu hapa mikono yenu leo itaoshwa kwa moto wa Roho Mtakatifu, na kila utakachoenda kukigusa kitakuwa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Ukuwahi kusikia watu wanasema huyu mama ana mkono wa ufugaji? Uje kusikia watu wanasema hivyo, huyu jamaa ana mkono wa nini? Wa biashara. Maana yake huyo chochote utakachompa kitakuwa tu. Yaani ukimpa kuku mmoja leo, huyo kuku anataga mpaka anajisahau wakati wa kutamia. Akija kutamia ametamia mayai 50. Kuna mtu mwingine ukimpa kuku anabadilika kuwa jogoo, hakuna kutaga. Hakuna kutaga, huoni yai. Anaenda kwa rafiki, anaenda anapeleka abadilishe hata achukue mwingine. Hakuna kitu unachokiona. Kuna watu mmefilisika kwa sababu kuna watu walikuja na mikono yenye mateso, yenye kuua kwenye familia zenu. Unaajiri tu mtu unamweka kwenye biashara yako, kumbe ndani ya mikono yake kuna shida iliyoko ndani ya mikono yake. Ghafla unashangaa kunaanza kushuka tu. Mtu mmoja akaniambia, ni mke wangu akiingiaga dukani mauzo yanakuwa juu sana. Kaa wewe uone, kila kitu kinashuka. Kwa kuna watu mnapita mahali pagumu leo ni kwa sababu watu mlionao kwenye, sikwambii ukawafukuze, tunapoomba uwaombee na wao mikono yao itakasike, ipone katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa naomba na mama mmoja. Yule mama alikuwa ni nesi na alikuja kwangu kwa tatizo la kupata mtoto. Akaniambia, mchungaji, mimi ni nesi na nimeolewa, lakini shida yangu ni kupata mtoto. Nikamwambia, umeenda hospitali? Akasema, nimepima kila kitu, nimeambiwa niko safi kabisa. Okay, akasema na mume wangu naye amepima, yuko safi kabisa, hatuna shida, hatuna changamoto yoyote ambayo inaweza kutuzuia sisi kupata mtoto. Lakini hapati mtoto. Nikafikiri mara mbili mara tatu, Mungu, ni nini kilichofunga huyu mama? Nikamwambia mama, tuombe. Tulipoanza kuomba, ghafla nguvu za giza zikalipuka ndani yake na akaanza kulia kama mtoto mchanga, yaani anabadilisha sauti za vitoto vichanga. Nilishangaa sana, hii sauti inatoka wapi? Analia kama vitoto vichanga kabisa. Na nikayauliza yale manguvu ya giza, hawa watoto, ninyi watoto mnataka mniambie nini kilichopo ndani yenu? Wakasema tuko kwenye mikono yake. Tuko kwenye mikono yake, mnafanya nini? Amwambie, mwambieni alituua, akifikiri ametuua, tuko kwenye mikono yake. Ilibidi niweke hotpot, nimwambie Mungu sasa nisaidie. Hii kesi hatuwezi kuimaliza kwa jinsi ya kawaida. Ninaomba hizi nguvu za giza zifungwe, ziwekwe pembeni. Alafu huyu mama arejeshewe ufahamu wake. Akarejeshewa kwenye ufahamu wake. Nikamwambia Mungu hawezi kukupa mtoto kwa sababu kwenye mikono yako kuna watoto wengi. Sasa sijui Hao watoto kwenye mikono yako wamefikeje? Aidha ulitoa mimba wewe binafsi au unafanyaga kazi za kuwatoa watu mimba. Akaanza kulia. Akanambia ni kweli mchungaji, kwa kazi yangu nimewatoa wasichana wengi sana mimba. Nikamwambia naomba upige hesabu, jaribu kuvuta picha, wanafika wangapi? Akaniambia ni zaidi ya watoto 80. Ni zaidi ya 80. Unawatoleaga wapi? Anasema wengi wanakujaga nyumbani. Mungu amempa taaluma ya utabibu, yeye kaenda akaitumia vibaya. Sasa nikamwambia kama watoto 80 wako kwenye mikono yako, unataka Mungu akuongezee wa 81. 80 una uwezo wa kuwatunza. Wako kwenye mikono yake. Wako kwenye mikono yake. Alafu anataka Mungu amuongezee wale 80. Anaweza kuwatunza hao 80 ili Mungu ampe huo wa kwake wa 81. Leo Mungu akaitakasa hiyo mikono katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Nazungumza na mtu aliyoko hapa. Kuna mtu kila unachokianzisha kinakufa. Tena vinaanzaga vizuri kabisa. Shetani ni wa ajabu sana. Wiki ya kwanza unaanza vizuri kabisa, lakini nenda wiki ya pili utaona kitakachotokea. Mtu mmoja akasema kuna mtu mwingine hata ukipanda naye mti wa kwake utakufa, wa kwako utaota. Shamba hilo hilo wa kwake utakufa, wa kwako utaota. Mstari huo huo mnapanda mahindi kwa mstari, wewe unapanda mstari huu, hapa yatastawi lakini hapa hayatastawi. Mwambie jirani yako nguvu iliyoko kwenye mikono yako. Kwa kuna watu mlioko hapa, shetani amecheza na mikono yenu. Ndio maana kila unachokigusa kinakufa. Kuna watu mlioko hapa, kuna watu wamekuja kwenu na mikono ya uharibifu. Nimekuambia kuna dada akija nyumbani kwako na kuambia kila kitu kitaharibika. Watavunja kila kitu. Siku ukija kushtuka ni siku unatafuta ile sahani yako, alafu uikute kabatini. Vijiko vitavunjika, yani hata ukivichomea vitavunjika tena. Jiulize, sufuria zinatoboka. Wewe unajua huyu ametoboeje sufuria? Lakini mwingine akija nyumbani kwako, mikono yake ni salama, haijabeba uharibifu, kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Wafanyabiashara tupungiane mikono. Mungu akaitakasa hiyo mikono yenu. Sababu wakati mwingine mnashikaga fedha, mtu anakuja kununua, kumbe hiyo fedha ina manyaunyau ndani yake. Mtu anakuja kununua dukani, kumbe hiyo fedha ina mambo yake. Ikifika kwako, ukiipokea kwa mikono yako, itakasike na laana na mikosi iondoke, faida na utajiri vikae kwenye mikono yako katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi niliwafundishaga hapa roho ya chuma ulete. Hey, kama una notes shauri yako. Niliwafundishaga hapa nikiwa mgeni, nakumbuka roho ya chuma ulete inavyofanya kazi. Wanakuja kununua, unachukua ile hela ukichanganya na hela zako, ukija kupiga hesabu jioni una hasara. Na unaona kwamba leo nimeuza, leo nimeuza. Subiri jioni sasa unapofunga hesabu, kaangalie kwenye draw. Anakuja na 10,000 anaondoka na 100,000. Hiyo mikono ipone katika jina la Yesu aliye hai. Akija na 10,000 itabaki 10,000 na itaingia kwenye draw na itachukua nyingine, kwa sababu Bwana atabariki kazi ya mikono yako, hakuna atakaye laani katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi tunaelewana hapa? Kwa nataka tutaenda kuomba hapa. Lakini kumbuka, Musa aliponyanyua mikono yake juu, Israeli alishinda. Aliposhusha mikono yake, Amaleki alishinda. Nguvu iliyoko kwenye mikono yako, Mungu ameweka neema. Kumbuka, neema ya ajabu kwenye mikono ya mwanadamu. Mungu ameweka baraka, nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa nini wewe kila unachokianzisha kinakufa?
Wenzako wanauza mboga tu, wanaweza kuishi, wanakula, wanalala, wanalipa kodi. Lakini wewe kila unachokigusa kinakufa. Ulianza kufuga vikakushinda, ukaenda kwenye kilimo vikakushinda, ukafungua genge nalo likafa, ukafanya na biashara ya mkaa nayo ikakushinda, yani ukauza ice cream nazo zikachacha. Yani una mtu apaka ice cream inachacha ambayo inakaa kwenye friji, zinachacha. Zinachacha. Ukipika chakula ukikifunika masaa 4 tu kimechacha. Kumbe adui amefunga mikono yako. Na mimi nitakuongoza maombi. Ukisikia mikono inawasha, maana hata hapa kuna watu nasikia mikono yangu inawasha, maana yake ni ishara ya kwamba kuna watu mikono inawasha. Ujue ni huyo pepo aliyekaa kwenye mikono anaanza kufungasha virago vyake, na mikono yako itafunguliwa. Na kuanzia leo ukienda kwenye biashara yako bandika mikono. Ukienda ofisini kwako weka kwenye draw yako mikono, kwa sababu mikono yako itajazwa nguvu za Roho Mtakatifu hapa, na kila utakachoenda kukifanya kitakuwa baraka kwako. Hautashuka bali utainuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Uko tayari kwa ajili ya kuomba? Kumbuka, mikono yako imebeba neema. Kumbuka, kwenye mikono yako kuna baraka. Kumbuka, Mungu amekupa mikono ya tofauti na mtu mwingine kabisa, ili akutofautishe na watu wengine kabisa. Kumbuka, Mungu anaichukua mikono yako kama kiti chako cha uchumi. Ukikunja mikono yako, ukiweka mfukoni, utapata umaskini wa kukutosheleza. Ukifanya kitu kwa mikono yako, Mungu anatamani abariki hiyo mikono. Sasa wengine mikono ndio hiyo sasa imejaa damu, imejaa uharibifu. Mikono imefungwa na nguvu za giza, na watu wengi hawajui shetani anafungaga mikono, anakuzuia kila unachokigusa wewe kinakufa. Kwa nini wewe vife, vya wengine viendelee? Yaani wewe hata bustani ya matembele tu, matembele ambayo yanaota hata mpaka kwenye mfinyanzi, ukiotesha wewe yanakufa. Kwa nini yafe? Kuna shida iliyoko katika mikono yako, na Mungu akufungue katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Weka vitu vyako kwenye kiti, simama. Ndio maana wakati mwingine hata tunapoimba tunakuambia nyanyua mikono, nyanyua tu. Ukichoka ndo unapigwa hivyo. Musa alichoka, jamaa akamwambia we Musa usitutanie. Tuna wake zetu na watoto wetu kule, tunataka tukute maiti kule nyumbani, usitutanie, kaa hapa kwenye jiwe. Alipochoka tena akamwambia wewe usitutanie, sisi tutakubeba. Wakanyanyua mikono ya Musa, mmoja kushoto mmoja kulia, akamwambia tunajua kilichopo kwenye mikono yako na lazima kifike, lazima kile ambacho Mungu amekusudia kiweze kwenda kufanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Nyanyua mikono yako juu, nataka tuombe. Rama siki rabo saka. Ndio naona nyoka mweusi kwenye kidole, kwenye hicho kidole. Mungu atapita kama moto kwenye hicho kidole. Nyanyua mikono yako juu tu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimenyanyua mikono yangu kwa ishara ya kuileta kwenye madhabahu yako. Mikono hii imejaa uharibifu, kila ninachofanya hakiendi sawa sawa. Kumbe adui wa msalaba amefunga mikono yangu, amefunga mikono yangu, amefunga mikono yangu. Ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninanawa mikono yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya umaskini, roho ya laana, roho ya balaa iliyokaa kwenye mikono yangu, leo ninaiosha hii mikono kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninaosha mikono hii iliyofungwa na nguvu za giza.
na roho za mapepo na roho za majini kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa moto wa Roho Mtakatifu. Nyanyua tu mikono yako juu. Baba, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu upite kwenye hiyo mikono. Ndio, ndio, ndio. Wewe pepo uliyekaa kwenye mikono, uliyekaa kwenye mikono, uliyekaa kwenye mikono, wewe nyoka wa bahari uliyekaa kwenye mikono, haya, saa imefika. Moto wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo mikono. Roho ya nuksi, roho ya balaa, roho ya mikosi iliyokaa kwenye hiyo mikono, hiyo pete waliokuvalisha kwenye ulimwengu wa roho, kumbe wamefunga mikono yako. Wewe unayeiba, wewe unayeharibu, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Wewe nyoka ulioko kwenye kidole cha ndoa, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Roho ya balaa iliyokaa kwenye mikono, iliyokaa kwenye mikono, iliyokaa kwenye mikono, wewe adui wa msalaba. Ndio, ndio. Usiogope, usishushe huo mkono. Huo unaotetemeka ndio ambao Roho Mtakatifu anapita kama moto. Baba, ninaomba Roho Mtakatifu upite kama moto, ufungue hiyo mikono yao. Ninaiosha hiyo mikono kwa damu ya moto. Ninaiosha hiyo mikono kwa damu ya moto. Wewe uliyekaa kwenye huo mkono wa kushoto, wewe uliyekaa kwenye huo mkono wa kushoto, wewe uliyekaa kwenye huo mkono wa kushoto, toka kwenye huo mkono, toka kwenye huo mkono, achia huo mkono, achia hiyo mikono, achia hiyo mikono. Kila anachogusa kinakufa, kila anachokifanya kwa mikono yake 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 kinakufa. Hakifanya biashara iendi, hakifuga haviendi, chochote anachokigusa kinakufa. Kumbe ni wewe umekaa kwenye hiyo mikono, kumbe ni wewe umekaa kwenye hiyo mikono. Toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka pepo, toka adui, toka ibilisi, toka uliyefunga hiyo mikono. Jesus. Huo unaotetemeka wewe unyanyue zaidi, usiache. Usiache. Ni msaada wa Roho Mtakatifu unakuja juu yako. Ni msaada wa Roho Mtakatifu unakuja juu yako. Unakuja kwenye mikono yako. Unakuja kwenye mikono yako. Unakuja kwenye mikono yako. Mungu anaibariki hiyo mikono. Mungu anaibariki hiyo mikono. Mungu anaibariki hiyo mikono. Damu ya Yesu inaenda kwenye hiyo mikono. Roho ya chuma ulete ambayo inakula biashara yako, kwa sababu wanaingia kwenye ofisi yako na kugusa fedha zako. Hiyo roho ya chuma ulete inaondoka. Hiyo roho ya chuma ulete inaondoka. Hiyo roho ya chuma ulete, hiyo roho ya chuma ulete, hiyo roho ya chuma ulete inaondoka, inaondolewa, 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 inaondolewa kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nyanyua mikono yako niiombee. Bwana Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu apite, apite kwenye hiyo mikono. Ndio, apite. Hiyo mikono inayotetemeka, Roho Mtakatifu apite hapo. Roho Mtakatifu apite hapo kama moto. Baba, ninaomba ubariki kazi za mikono ya watoto wako. Baba, naomba ubariki mikono yao. Baba, naomba ubariki mikono yao. Upite kama moto. Upite kama moto. Asizae tena mapooza, azae faida, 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 azae faida. Hiyo mikono ikabebe baraka. Hiyo mikono, wahudumu sikimbieni kule nyuma. Hiyo mikono ibebe baraka. Hiyo mikono ibebe uweza. Hiyo mikono ibebe nguvu. Hiyo mikono ibebe kuinuliwa. Hiyo mikono iliyofungwa na mabibi, wewe pepo, wewe jini uliyekaa kwenye hiyo mikono, uanze kuungua na kuachia. Uanze kuungua na kuachia.
Uanze kuungua na kuachia, uanze kuungua na kuachia. Baba, ukaibariki hii mikono. Peleka tu kwenye chumba cha maombi. Baba, ukaibariki hii mikono. Baba, ukaibariki hii mikono. Baba, ukabariki kazi za mikono yao. Baba, ukabariki shughuli za uchumi wao. Baba, ukabariki mikono yao. Baba, ukawabarikie. Baba, ukawaonekanie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kama umeoa, msaidie tu, wasaidieni, msimzuie kuomba. Kama anaomba mwacheni aombe. Kama umeoa na kuolewa, kaa. Kama umeoa na kuolewa, kaa. Kama hujaolewa au hujaoa, shika kidole chako cha pete. Shika kidole chako cha pete. Wewe achaneni na huyo, wahudumu watamhudumia. Nimekwambia shika kidole chako cha pete. Kama hujaolewa, shika kidole chako cha pete. Kama hujaoa, shika kidole chako cha pete. Nyanyua mkono juu ukiwa umeshika. Toka kwenye hicho kidole. Wewe jini mahaba, wewe unayemshikilia, wewe uliyefunga naye ndoa ya kipepo, wahudumu changamka huku, changamka haraka. Toka kwenye huo mkono, toka kwenye hicho kidole chake, toka, achia hiyo ndoa. Wewe uliyefunga asioe wala asiolewe, umekaa kwenye mikono, umekaa kwenye mikono, umekaa kwenye mikono, umekaa kwenye mikono, umekaa kwenye, wahudumu changamka haraka, umekaa kwenye mikono. Hao wapitishe hapa, hao wa kuoa na kuolewa wapitishe hapa. Ziko nguvu za giza zilizokaa kwenye mikono yao ili kuwazuia wasioe wala kuolewa. Haya, toka hapo, toka hapo kwenye hivyo vidole, toka hapo kwenye hivyo vidole. Wewe nguvu za giza, roho za mapepo, nyinyi majini mahaba, nyinyi mliowaoa kwenye ndoto, nyinyi mliofunga naye ndoa kwenye ndoto, nyinyi wake wa kipepo, nyinyi wanawake wa kipepo mliofunga naye ndoa, nyinyi wanaume wa kipepo mliofunga nao ndoa, leta hicho kidole cha ndoa. Kwa jina la Yesu ninang'oa hizo pete, ninang'oa hizo pete za kuzimu, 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 ninavunja hizo ndoa za kuzimu, ninavunja hizo ndoa za kuzimu. Nyinyi mliooa, nipeni kidole cha pete wahudumu. Nyinyi mliooa, haya, achia haraka, achia haraka na kunyang'anya binti. Naweka moto, naweka moto, naweka moto, majini mahaba, achia hawa wasichana waolewe. Wewe unayezuia wasiolewe, toka kwenye hichi kidole, toka kwenye hichi kidole, toka, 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 toka. Natoa hizi pete za kuzimu, natoa pete za kuzimu, nguvu za giza, nyinyi mliowafunga wasiolewe, toka kwenye hivi vidole, toka kwenye hivi vidole, toka kwenye hivi vidole, toka kwenye hivi vidole, toka, achia, achia haraka, achia haraka, nguvu za giza. Haya, haya, ni saa imefika, na kunyang'anya, na kunyang'anya. Saa imefika, saa imefika, saa imefika. Pitisha hapa kwangu. Nguvu za giza, nataka mkono wa kushoto, nataka mkono wa kushoto. Nguvu za giza yatomoka kwenye hivi vidole, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka kwenye hiki kidole cha ndoa, toka haraka, toka haraka. Enyi majini, nyinyi mashetani mliofunga nao ndoa, nyinyi mnaozuia wasiolewe, nyinyi mnaozuia wasiolewe, toka kwenye hivyo vidole. Napitisha moto kwenye hivyo vidole. Wewe nyoka uliyekaa kwenye kidole, mlete hapa, msogeze hapa. Wewe nyoka uliyekaa kwenye kidole, wewe jini mahaba, wewe Maimuna, wewe jini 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 Maimuna, toka kwenye hivyo vidole haraka, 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 haraka. Waachie waolewe hawa, waachie waolewe hawa. Wewe jini Maimuna, wewe jini Maimuna. Saa imefika, saa imefika. Napitisha moto kwenye hicho kidole cha ndoa. Moto, Wewe jini uliyemvalisha pete usiku, wewe jini uliyemvalisha pete kwenye ndoto, wewe jini uliyemvalisha pete kwenye ndoto, damu ya Yesu kwenye hivyo vidole, damu ya Yesu kwenye hivyo vidole, achia hao vijana wa kiume waoe. Wewe Maimuna, achia hao vijana wa kiume waoe, achia vijana wa kiume waoe, achia, shika vizuri, shika vizuri, asigonge kichwa chini, achia waoe. Nataka kidole cha ndoa. Wahudumu beba, nataka kidole cha ndoa. Haya, achia haraka, achia haraka. Wewe Maimuna, wewe mwanaume wa kipepo unayekamata, achia hao vijana. Jesus. Haya, nyinyi mnaokula kwenye mikono ya huyo baba, nyinyi mnaokula biashara ya huyo mama, haya, toka kwenye hiyo mikono, toka kwenye hiyo mikono, toka kwenye hiyo mikono. Bwana Yesu, ninaomba hawa mabinti wafunguliwe. Wanakosa wachumba, kumbe wameolewa kwenye ulimwengu wa ndoto, kumbe walishaolewa na majini mahaba, na ndiyo maana hawapati wachumba wa kuwaoa, wanachezewa tu. Haya, wewe jini mahaba, ninakuhukumu kwa moto, ninakuhukumu kwa moto, ninakuhukumu kwa moto, toka kwenye hicho kidole. Unasemeje? Leta maiki. Wewe unasemeje? Unasemeje? Wewe unasemeje? Wewe unasemeje? Haya, toka, mwachie, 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 mwachie. Wewe nimesema ndoa nimeivunja. Nyanyua mikono juu wewe ambaye hujaoa na kuolewa, shika kidole cha pete basi. Shika kidole cha pete. Shika kidole cha pete. Ha, ha, ha. Haya, ninavunja hizo ndoa kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu na kwa mamlaka ya kanisa. Ninavunja ndoa zote za kipepo. Ninavunja hizo ndoa. Ninavunja hizo ndoa ili waolewe hawa. Ninavunja hizo ndoa kwa upanga wa moto. Jesus. Ha. Ha. Toka kwenye hiyo mikono. Toka kwenye hiyo mikono. Wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka unayemwingilia kwenye ndoto, wewe unayekuja kuzini naye kwenye ndoto ili asiolewe, ili asiolewe, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hiyo vidole, toka kwenye hiyo mikono, toka, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, waachie, toka, waachie, toka, waachie kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Niletee hapa. Toka kwenye hii ndoa, achia vidole vyake. Achia, ninakuondoa. Ninakuondoa. Huwezi kumuoa huyu. Huwezi kumuoa huyu, ninakuondoa. Jesus. Nyinyi majini mahaba, muachie hawa mabinti, tunataka waolewe. Tunataka waolewe. Mtoke kwenye mikono yao, mtoke kwenye vidole vyao vya ndoa. Mtoke kwenye mikono yao, mtoke kwenye vidole vyao vya ndoa. Wanaolewa hawa, hawatakuwa wake zenu tena, hamtawatumia tena, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba uketi, nyanyua mkono wako juu kuwaombea hawa. Mungu uliye hai, nyanyua mkono wako juu kuwaombea hawa. Hatukuzaa hawa mabinti ili waje waolewe na manguvu ya giza. Tunavunja hizi ndoa, waombee, waombee. Tunavunja hizi ndoa, tunavunja hizi ndoa. Pete walizovalishwa, majini yaliyokaa kwenye vidole vya ndoa, majini na mapepo yaliyokaa kwenye vidole vya uchumba, kwenye vidole vya pete za ndoa, yakajificha hapo ili achezewe tu huyu binti, ili aharibiwe maisha yake, lakini hakuna kuolewa, ili huyu kijana asioe. Baba tunavunja, Baba tunavunja, Baba tunavunja, Baba tunavunja, Baba tunapasua, Baba tunapasua, Baba tunapasua hizo ndoa, Baba tunapasua hizo ndoa, tunavunja hizo ndoa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Njia, wengine muwapeleke sasa chumba cha maombezi. Hebu jiulize sasa, hawa wote hawa kuna nguvu za giza zimekaa kwenye mikono yao na zimekaa kwenye vidole vya ndoa. Wanaitafuta ndoa, wasingekaa waione ndoa hawa. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Hamtawamiliki tena. Hamtawamiliki tena. Hamtawamiliki tena. Madhabahu ya kuachiliwa, wanaachiliwa waolewe hawa. Wanaachiliwa waolewe hawa. Ndio. Ha, wapelekeni kwenye chumba cha maombezi. Wanaolewa hawa. Wanaolewa na Kimaro, unisaidie kuhakiki pale. Wanaolewa hawa. Amwabebe watu vizuri, wapelekeni kwenye chumba cha maombi. Wewe pepo, na kunyang'anya nguvu zako. Na kunyang'anya nguvu zako, nguvu unazozitumia zimenyang'anywa. Na kunyang'anya nguvu zako kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Jesus. Kama unafanya biashara au unafuga kwa imani, ona unaibeba ile biashara yako. Kama una kitu chochote ambacho umekuja nacho, nimeambiwa kuna wengine wamekuja na vitu vya kwenye biashara yao, kinyanyue tu juu, tunaomba alafu utarudi nacho. Lakini tunataka tuombe kwa imani. Ona uko kwenye biashara yako, ibebe tu. Yaani ona, jione uko pale kwenye ile biashara yako kwa dakika chache, tuombe. Jione uko pale kwenye banda lako, kama unafuga, kama unalima, jione uko pale kwenye lile shamba lako, halafu anza kuvinyanyua mikononi mwa Mungu. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, ninabariki hiyo biashara ambayo mtoto wako ameibeba juu. Mungu, wamefanya biashara lakini hawaoni kuongezeka. Hiyo biashara naibariki. Mungu uliye hai, wengine wanapokea fedha na fedha zinapotea, zinaisha kwa maajabu ajabu bila wao kujua maelezo. Hiyo mikono ninaibariki kwa damu ya Yesu, haitapoteza tena fedha. Baba, wengine wamenyanyua mabanda yao, wamenyanyua mifugo wanayofuga. Mungu wa mbinguni, pita kwenye hayo mabanda, pita kwenye hiyo mifugo, wachilia nguvu ya maongezeko kwenye hiyo mikono, wachilia upako wa kufuga kwenye hiyo mikono. Wengine wanalima, achilia upako wa kilimo kwenye hiyo mikono, achilia upako wa kibiashara kwenye hiyo mikono. Ondoa roho ya nuksi na mikosi, bali weka roho ya baraka. Wengine wameajiriwa, Mungu, kwenye mikono yao kukajae neema, neema ya kunyanyuka kutoka hatua aliyopo kwenda hatua nyingine. Na Baba wa mbinguni, ukapate kuwabariki watoto wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu.